Subscribe Mwananchi Digital. Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Pata picha mipango yako ya harusi pale ambapo unatarajia mipango yote kwenda sawa na wapendwa wako wengi kuhudhuria pia. Lakini mnajikuta nyie tu wawili ndio mnaohudhuria kanisani na kufunga ndoa, kanisa likiwa tupu kabisa. Hii ni nyie tu mnaofunga ndoa pamoja na mashahidi wenu, na sio porojo hii. Ni taarifa sahihi kabisa na kisa cha kweli. Bwana Francis na Bi Veronica Bitonga walipofunga ndoa yao wakiwa peke yao bila wahudhuriaji, na wakionyesha wazi kwa upendo bado unaweza kufurahiwa hata katikati ya changamoto hii ya ugonjwa huu mpya unaoenea kwa kasi kubwa, virusi vya korona. Veronica Njeri anaandaa chakula cha mchana na hii ni kwa ajili ya mume wake mara tu baada ya masaa 24 ya makubaliano katika kiapo cha kusema ndiyo nimekubali, tena katikati ya utupu baada ya watu kushindwa kuhudhuria sherehe yao. Hii imeleta uzoefu wa kipekee sana baada tu ya kuwapo kwa janga hili la virusi vya korona. Walipanga sherehe kubwa sana katika harusi yao ambayo ingefanyika siku ya Jumapili na kuwaalika watu zaidi ya 500, lakini kwa sintofahamu hii walijikuta watu 6 tu katika madhabahu wakifunga ndoa. Na hii imetokana na katazo la serikali kwamba kusiwepo na mikusanyiko ya aina yoyote mahali popote, hasa kwenye maharusi pamoja na mazishini.
Kuamua Wednesday ni vile tu magonjwa ya corona iliendelea kutangazwa katika Kenya, na kukawa pia kuna fununu kutakuwa na lockdown. Na maana sasa sisi tuko Nyahururu na wa best couple wako Ruiru. Sasa tukaona sasa hapa hatujui kama tukigojea hiyo tarehe 5 labda kutakuwa na lockdown. Sasa tukaona hapa maana hakujatangazwa, kumetangazwa curfew. Lakini sasa tuko na nafasi hapa. Tukaona tukiendelea hivi labda by Saturday kutakuwa na total lockdown.
Na hii ni simulizi nzuri ya mapenzi katika kipindi cha korona, na picha za wapenzi hao zilienea zaidi kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali wakieleza hisia zao kuhusu vijana hawa.
Lakini in a simple way like this, I tell you, do a glorious wedding with the what you have and you achieve the goal. Una achieve the goal na unapata baraka, unapata hata kuna huo mzigo, watu pia wanasherehekea. Unaona pia unajua tuko a developing country, watu hawako strong financially, hawana nini. So it's good as Christian to consider that ya kwamba that harusi can be done in a simple way, it achieves its purpose and all the people celebrate.
Hawakuwa na gharama zozote zile kama magari na kadhalika ambayo huenda yangefanikisha hatma zao.
Niliachieve kenye nilikuwa nataka because I just needed a man to marry me. So, and a man who will love me. I just needed those, despite having those others, flower girls and that bridal party, what is most required is a man to marry me.
Francis pamoja na Veronica, wazazi wao walishatoa baraka zao, na walichokihitaji zaidi ilikuwa ni misingi tu ya kikanisa kukamilisha harusi yao. Iliwabidi pia waahirishe hata fungate yao ama honeymoon, lakini pia wameahidi kwamba virusi vya korona vikipungua ama kuisha kabisa, wataandaa tena sherehe angalau wale ambao walikosa basi wajumuike pamoja na kufurahi pamoja. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital. Subscribe Mwananchi Digital.